Saa 1 mambo ilikuwa inaendelea hapa na bado yanaendelea. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni siku ya Bwana. Hii ni siku ya Bwana. Wewe ambao umeanza siku ya Bwana saa 6, saa 5, Bwana atadai masaa yale umeyapoteza. Haleluya! Tuko pamoja. Tadai tu, tadai masaa. Pengine akujina kwa usingizi usiku masaa 5. Amen. Haleluya. Ajilipie hapo, na afadhali ajilipie hapo kuliko kujilipia kwa njia zingine. Amen. Ugeuke hapo, geuke hapo, geuke. Uliza, kwani leo imekuwaje? Kwa macho makavu, ile masaa ya Bwana asubuhi uliyapoteza. Amen. Haleluya. Na wengine kama sisi tulianza saa 1, hata saa hii tukiketi chini tukitulia tunaenda. Haleluya. Tunaenda kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ametuahidi usingizi. Usingizi ni mkate wa watoto wake. Amen. Kwa hivyo karibu sana wewe ambao umekuja, wewe mwenyeji, mgeni na kila mmoja, ninaamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na Mungu anaenda kutenda mema juu ya maisha yetu, kwa sababu tumekuja kuwa tu mahali hapa. Mungu naye hayako hapa mahali hapa, kusudi lake ni kutenda mema. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 ya kwamba alipakwa mafuta na mahali alienda alitenda mema. Kikuja kwako siku ya leo, kukutembelea hapa, kinena na maisha yako, maisha yako yanabadilika kabisa, kwa sababu yeye ni Mungu wa kutenda mema. Akikutembelea tu mambo inabadilika. Hata akikupitia, wacha kukutembelea, nafika kwa anakupitia akija kwangu, nafika hapo karibu na wewe, akija hapa nilipo. Haleluya. Maandiko inasema kwamba alipopitia kule Yeriko, akipita hakuwa anamtembelea huyu Bartimayo, alikuwa anapita. Akipita kule Bartimayo akapata nafasi na akapata kuona. Akipita, alikuwa anapita tu, hakuwa anaenda huko, kwa na shughuli zingine mahali pengine. Akapita wakati mwingine sehemu nyingine, kawa kuna mjane ambaye amefiliwa na mtoto wake wa pekee wa kiume. Akipita tu, akipita, akipita, akipita hapo, akipita, mambo ikatendeka, akipita. Haleluya! Yule kijana akafufuka, akapitia mahali pengine wenye ukoma akatakaswa. Akipita tu mahali alikuwa anatembea, mambo inatendeka. Kwa hivyo akikutembelea siku ya leo, wewe ambao uko hapa, ninajua maisha yako will never ever be the same again. Na maombi yangu ni akutembelee. Haleluya, akutembelee. Tunaimba ile wimbo, kunapozuru wengine usinipite Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. He, usinipite. Nani anataka kupitwa? Sote tunataka atembee. Haleluya, katika maisha yetu. Basi karibuni sana, nataka tuwe na ujumbe mfupi, lakini tutasoma kwa kirefu, na nataka kama umekuja na Biblia fungua nami kifungu cha 15 cha Yohana 15. Nitasoma kwa kirefu kidogo, mstari wa kwanza mpaka 17 haraka haraka, kisha nitakuwa na machache ya kuzungumza na kisha tutaomba na kumaliza ibada. John chapter 15, nataka nisome mstari wa kwanza mpaka 17. John chapter 15, wewe ambao umekuja na Biblia. Maandiko inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi uzaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kaheni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaheni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa ndani katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe, na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu, kitenda niwaamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nikawaweka mwenende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru nyinyi mpate kupendana. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambalo tumesoma pamoja mchana wa leo, mchana huu wa leo ukiwa pamoja nasi. Tunaomba tunapoenenda na kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kusudi na mipango yako juu ya neno hili likatimie katika maisha yetu. Wewe ulisema neno lako halitapita bure, kwa sababu liko na thamana kubwa. Nasema kama vile mvua inavyoshuka na kuotesha mbegu na kuleta mazao, ndivyo neno lako litakavyokuwa, halitatoka bure. Tunaomba neno lako likafikie wengi, wale walio hapa na wale walio sehemu mbalimbali za ulimwengu ambao watafikiwa na neno hili, likapate kuzaa, likazalishe katika maisha yao. Katika jina la Yesu tumepata kuomba, amen, amen. Basi nataka nizungumze kupitia kwa haya maandiko siku ya leo, kwa sababu ni maandiko muhimu sana katika maisha yetu. Ni muhimu sana kwa sababu sisi ambao ni wanadamu na wanyama na kila kitu ambacho Mungu aliumba, na tukiangalia pale mwanzoni kitabu cha Mwanzo 3 tunaona akizungumza na mwanadamu wa kwanza akiwaambia waenende wazae Na waongezeke, waenende wazae na waongezeke. Kusudi la Mungu ni kwamba tukazae. Kusudi la Mungu ni kwamba tukazae, tukawe na watoto, watoto wa hapa ulimwenguni, wa kila kizazi kulingana na kila kitu, kulingana na kile ambacho wako. Ikiwa ni mnyama punda, azae mapunda. Kama ni mwanadamu, azae watoto ambao ndio wengi hao tulio nao hapa. Tuongezeke. Kusudi la Mungu ni ongezeko, watu waongezeke. Mungu hana haja na watu kuwa matasa. Na ndio sababu ninasema hivi, ninasema ya kwamba kila mwanamke katika Biblia ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye anamtegemea Mungu apate mtoto, hakuna mwanamke yeyote katika Biblia utakuta aliishi maisha yake akaja akafariki bila kuzaa, ijapokuwa mmoja yule alikuwa ni binti wa Saulo, yule ambaye alikuwa ni binti wa mfalme ambao Daudi alipewa. Na kwa sababu gani hakupata mtoto mpaka akaja kafa? Ni kwa sababu ya kwamba alimdhihaki Mungu. Na mimi nataka nikutangazie wewe ambao uko hapa na unajua tasa yeyote ambaye anaomba, nataka ninene neno la Mungu linasema hivi: kama Mungu hakuacha wale waliokuwa kule mbeleni, hakuacha kina Sara, hakuacha kina Ana, hakuacha mke wa Manoa, hakuacha Elizabeti, hakuacha Mary, hakuacha wote walipata watoto, hata watapata watoto hata kama umri wao umesonga mbele. Unajua mama wako na kilio, nimekuwa nikiombea mama wengine wako na kilio, wanasema angalau mmoja, angalau mmoja nipate mtoto mmoja. Mimi nataka niwaambie watapata. Mungu wetu ni Mungu ambaye maandiko inasema ya kwamba ni yeye jana, leo na hata milele na milele. Aliyesikia kilio cha hao atasikia kilio chake huyo, na atamtenda mema, atapakata mtoto na atazaa watoto. Sikia vile ninasema, atapakata mtoto na atazaa watoto, atapakata mtoto wake na atazaa watoto wengine. Kama Ana alienda akasema, mmoja tu, angalau nipate mmoja, nipate mmoja tu, Bwana nitakupatia awe mtumishi wako. Maandiko inasema alipata mtoto Samueli na akapata watoto wengine watano. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akikutembelea yeye anakupatia sawasawa na tamanio ya moyo wako. Na haijalishi hata kama umekuwa mama mzee, umekuwa mama mzee. Kuna mama mmoja nilifanya kazi na yeye Mombasa, na alikuwa amekaa amezeekea hapo, hajaolewa, amekaa, alikuwa ni wa Kihindi, sijamsahau huyo mama. Alikuwa ni kitu ambacho niliona, aliolewa akiwa miaka yake imesonga. Na ajabu yule mama akapata mtoto mmoja, akapata mtoto mmoja. Nikasema kweli Mungu wetu anapenda watu wote. Haleluya. Pata mtoto mmoja, hakuacha akaenda hivi bure. Hata wewe utaenda bure. Haleluya, utaenda bure. Na kuzaa ni muhimu sana kwa Mungu. Mungu anapenda watu wazae, na ndio akatupatia hii neno. Hii tumesoma, Yesu mwenyewe ndiye alizungumza, akawaambia ya kwamba yeye ni mzabibu, yeye ndio, unajua mzabibu ulikuwa ni mti muhimu sana kwa wana wa Israeli. Kuna mambo mengi walikuwa wanapata kwa ule mti, na kwa sababu ya hiyo walikuwa wanautegemea sana. Yesu akawapatia mfano, akawaambia yeye ndio huyo mzabibu ambao wanategemea, yeye ndiye mafuta yao, yeye ndiye maisha yao, yeye ndiye mzabibu. Na akawaambia nyinyi ni matawi, nyinyi ni matawi, na matawi kazi yake ni kuzaa. Matawi yanapata maua na yanazaa. Akawaambia ni lazima sasa nyinyi ambao muko pamoja nami, muko attached kwangu, nyinyi ambao ni matawi yangu, ni lazima muzae, itabidi muzae, na muzae si watoto tu wa kawaida, muzae matunda ya kudumu.
Hivyo ndivyo maandiko inasema hapo mstari wa 16, uzae matunda ya kudumu, matunda yenye uhai, matunda yenye faida, matunda ambayo yataishi siku zote. Kawaambia mutazaa, mutazaa mkiwa ndani yangu, mkiwa ndani yangu mtazaa matunda, mtazaa matunda. Na akasema yeyote yule ambaye hataweza kuzaa, yule ambaye ni tawi lisilozaa litakatwa na litatupwa, na likitupwa litachomwa ama likaukia hapo mahali, litaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Mungu matasa hawana haja. Hata hapa ulimwenguni matasa wanapitia kipindi kigumu, kwa sababu watu wanawadharau, watu wanawachukia, watu hawaoni kama ni watu, na wanajua tu ya kwamba si kwamba wamekataa kupata watoto, kuna mambo yameendelea, lakini maandiko inasema ikiwa tawi halizai litatupwa, litatupwa na litakanyangwa na litaharibika. Na akawaambia mambo muhimu sana ambayo tunastahili kuyaelewa, ya kwamba kama ghadhabu ya Mungu itakuwa maishani mwetu tusipozaa. Na akawapatia mambo ambayo wanastahili kuelewa ili wajue kwamba sio vigumu sana kuzaa. Mama ambaye hako na mimba hana shida ya kuzaa. Siku ikifika hata afanye nini, huyo mtoto atazaliwa. Akawapatia sababu kwa nini ambao wanastahili kuwa wanaweza kuzaa. Jambo moja akawaambia ya kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, mimi ndiye mti mwenyewe, mti ambaye umekula vizuri, mti ambao mizizi yake imeingia kwenye maji, mti ambao una provide kila kitu. Mimi ndiye huyo mzabibu, na nyinyi ambao ni matawi, kuna chakula ya kutosha cha kusababisha nyinyi mkaweze kuzaa. Na akasema hivi ya kwamba kukiwa kuna vizuizi ambavyo vitainuka, kinaweza kusababisha msizae, Baba yangu ndiye mkulima, atakuja aondoe tule tuvitu ambavyo vinaleta vizuizi, vile ambavyo vinainterfere na uhai wenu msiweze kuzaa, atakuja akaweze kuviondoa. Kawaambia kwamba Baba yangu yeye ndio anayepalilia ili shamba ili mkaweze kuzaa. Wakapewa sababu ya kwa nini wasikose kuzaa. Wakaeleza vizuri ya kwamba you have everything, you have every opportunity, uko na kila kitu ambacho nimeprovide, kila kitu ambacho kitakusababisha wewe uzae. Kuna sababu yoyote ya wewe kuwa tasa. Hakuna sababu ya wewe ukaweze kuishi maisha ya utasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niko na wewe. So long as uko na mimi utakuwa productive. So long as tawi bado linashikilia huo mzabibu litazaa tu, na kwa sababu ya hiyo kutokuzaa, hiyo ni kutokutii. Akawaambia mukisikia amri zangu na mkitii mtazaa. Haleluya! Tazaa, tazaa tu, tazaa, pende msipende, tazaa tu, tazaa. Kwa nini ukose kuzaa? Na Yesu mwenyewe ako na wewe, lazima utazae. Na mimi nakwambia lazima utazaa, upende usipende, utazaa tu, utazaa watoto, pende usipende, utazaa, kwa sababu umepewa kila kitu ambacho kinasababisha wewe uzae, utazaa. Na akaendelea akawaambia yale mambo yatatendeka katika maisha yao wakizaa, wakizaa. Maandiko inasema jambo moja ni kuhifadhiwa, kuhifadhiwa. Baba yule ambaye aliye mkulima, ile tawi linazaa litahifadhika, lile ambalo lizai litakatwa. Kwa hivyo Mungu wetu, wakati ambapo wewe unakuwa ni mtu unazaa matunda ya kiroho, matunda ya kiroho, matunda yenye upendo, kazi njema, unazaa watoto wa kiroho, unahifadhika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana alisema mwenyewe, lile tawi linalozaa litahifadhiwa. Wewe ambao unazaa matunda, uko na nafasi ya kuhifadhiwa katika maisha yako, upende usipende, kwa sababu ile tunda ambao umezaa, yale matunda mema unazaa, unahifadhika katika maisha yako. Jambo lingine ambalo aliwaambia ambao tunastahili kulielewa Ni kwamba tunapokuwa watu ambao wanazaa ni watu ambao ni wenye furaha. Kawaambia, my joy will be full in you. Utafurahia maisha yako, utafurahia maisha yako. Mzazi ambaye anazaa watoto anaishi maisha ya furaha, hata kama watoto wale si wazuri sana, tamuona ako tofauti na wale wazazi wengine. Wale wazazi ambao wazai wanaweza kukosa ile bidii ya mzazi ambaye ako na watoto, hata kama ni kasichana kadogo, kaona kakishughulikia mtoto. Kwa sababu gani? Mzazi anashughulikia mtoto wake kwa sababu amezaa, na afundishi na mtu yoyote, atainuka tu ashughulikie mtoto wake kwa sababu anampenda, ni mtoto amezaa yeye mwenyewe, na atakuwa anakaa tu anafurahia yule mtoto hata akiwa amekimya peke yake. Wewe hujaona mzazi ambaye ako na katoto kadogo akiwa wote wawili anakashikashika hivi, anakaa ni kama anasinzia, unaona anasmile. Anasmile kwa sababu gani? Kwa sababu anafurahia kale katoto kake. Ni mzazi ambaye ni mwenye furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaa. Yesu akawaambia kwamba ili furaha yangu iwe ndani yenu na nyinyi mpate kuwa na furaha, mtazaa watoto, mtazaa mambo mazuri ya kiroho katika maisha yenu. Na mimi nataka nikwambie, lazima uzae. Kuna furaha ambayo huwezi kupata kabla hujazaa. Kuna mahali ya furaha ambao unastahili kufikia na utafikia kama hujazaa watoto wa kimwili na watoto wa kiroho. Ni lazima ukazae matunda ya kiroho ndio ufike hapo mahali ambapo furaha ya Bwana itakamilika katika maisha yako. Jambo lingine ambalo ni muhimu imetajwa hapa ni kuweza kuwa na maombi, kujibiwa maombi. Tunalia sana, tunaomba sana, tunatafuta sana, tunategemea sana Bwana atusaidie, na inakuwa ni kazi ngumu sana kama tutaomba na tukeshe tukiomba na tufunge tuombe, na maombi yetu yakose kusikilizwa na Bwana. Bwana akasema hivi, akasema ikiwa mtazaa, basi maombi yenu yatasikilizwa na maombi yenu yatajibiwa na furaha yenu itajaa, itakuwa ni furaha iliyojaa katika maisha yako. Jambo lingine ambalo Yesu alisema la nne ni kwamba tukiwa tunazaa tutapendana tu. Mzazi ambaye hajapata mtoto hajui thamana ya watoto wale wengine, na wengine hata hawana upendo ya watoto wale wa wenzao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajazaa, hawana hiyo sehemu ya upendo ambayo inatokana na mtu ambaye amezaa. Kila wakati ambapo anaona watoto yule ambao amezaa anafurahia, kwa sababu anaona kama tu watoto wake, na kwa sababu ako na hiyo upendo, upendo unakuwa ni mwingi katika maisha ya mtu ambaye amezaa. Na mchana wa leo nataka nikazungumzie na wewe hapa mahali tulipo, ya kwamba wewe ni mti, ni tawi ambalo liko ndani ya Kristo, kwa sababu wewe umeokoka, na kwa sababu umeokoka na wewe unashuhudia kwamba umeokoka na unajua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, una lazima ukazae. Kwa sababu gani lazima uzae? Ni lazima uzae kwa sababu unahitaji furaha ya Bwana katika maisha yako. Unastahili kuwa mtu ambaye umejawa na upendo, na upendo hautapatikana ikiwa haujaona thamana ya kuzaa katika maisha yako. Na tumeitwa sote ambao tuko mahali hapa kuweza kuzaa matunda yaliyo na uhai, kufikia watu wale ambao wamepotea. Hiyo ndio mwito wa kwanza ambao tumeitwa. Yesu Kristo akasema hivi ya kwamba shamba mazao yameiva, lakini wavunaji ni wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuzaa. Wakati ambapo hatujazaa, hatujatimiza lengo na kusudi la Mungu mwenyewe. Angalia, Yesu alikuja hapo ulimwenguni akiwa peke yake, na akaanza kupata wanafunzi, wakaitana Wakaitana wanafunzi, wakaja wakawa ni wengi mno. Kuna wakati alilisha watu 5,000 na zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alizaa. Mungu kuna wakati ambapo alikuwa na utasa wa watoto kama sisi ambao tuko mahali hapa, wakawa mbinguni hawako. Hakuna watoto wamezaliwa kwa njia ile ambayo maandiko inazungumzia katika Yohana 1:12, watu ambao wamezaliwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Wale walipatikana huko ni watu ambao walikuwa ni tofauti, walikuwa ni kina Elija, kukawa kuna watu kama Samueli, wale ambao walimpendeza Bwana, njia zao zilimpendeza Bwana, wakawa wako huko, lakini hakuwa na watoto wamezaliwa kupitia kwa damu ya Yesu kama wewe. Na wakati ambapo alitamani akazaa kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, watoto ambao ni wewe na mimi, na mbinguni kukawa kuna furaha. Maandiko inasema kila wakati ambapo mmoja wetu anaokoka, mbinguni kunakuwa na shangwe, kunakuwa na furaha. Kwa sababu gani? Kuna mtoto amezaliwa. Haleluya! Kuna mtoto amezaliwa, kuna mtoto amezaliwa. Haleluya! Kuna mtoto amezaliwa. Watoto ni muhimu. Haleluya! Watoto ni muhimu, watoto ni muhimu. Hey, hujui watoto ni muhimu sana. Mzee ambaye ako na watoto kama mimi huwa anafurahia. Haleluya, haleluya. Kuna watoto wengi sana. Hey, kuna watoto wengi nikiwaona ninafurahi. Amen, nafurahi sana. Akinajua siko peke yangu. Amen, siko peke yangu, siko peke yangu. Nikiteleza hapa, mmoja wenu atainuka mara moja anikamate. Tuko pamoja. Saa ingine nikiwa na njaa, Mungu anagusa tu mtoto. Amen. Nasikia kangara, kangara. Naangalia unakuta kuna kitu kimetendeka. Amen. Kwa sababu mzazi hapo na watoto wengi hufurahia watoto wake, na baba naye na mtoto naye anafurahia wazazi wake. Amen. Kwa hivyo kuzaa ni muhimu. Na mimi nataka niseme, maandiko inasema ya kwamba tuzae watoto wa kiroho. Ukisoma Mathayo 28 na ukisoma Marko 16, maandiko inasema tulitumwa twende tukaweze kwenda kuzaa watoto. Na hiyo ndio mambo ambayo Yesu alifanya. Ukisoma nafikiri Yohana 4, si kama nini ama ni Mathayo, ujumbe wa kwanza alihubiri ni kwamba ufalme wa mbingu umeshuka, akihubiria watu wageuke, watoke ulimwenguni waingie katika ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hivyo matunda ambao Bwana anataka zaidi tukazae ni watoto wa kiroho, watoto wa kiroho. Haleluya, watoto wa kiroho, watoto wa kiroho, na ambao si rahisi sana kwa wale ambao hawajajitoa, na ni rahisi kwa wale ambao wamejitoa. Watapata tu watoto, watapata. Mzazi yeyote akitaka kupata mtoto na amejitoa, Mungu hana upendeleo, atapata tu mtoto. Amen. Na mchana wa leo nataka nizungumze na wewe ambao uko hapa ya kwamba kuna umuhimu wako wewe kuzaa watoto wa kiroho. Na unazaa watoto wa kiroho namna gani? Unapoitikia mwito ambao tumepewa katika Mathayo 28. Mwito ambao tumeitwa ni kwamba twende tukahubiri Injili. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli, wanafunzi wa Yesu, alikuwa anapaa mbinguni, aliwaambia ngojeni Yerusalemu na mtapata nguvu. Ukisoma Matendo ya Mitume 1:8, na mtakuwa mashahidi wangu hapo Yerusalemu, Samaria na hata kule Judea, mtakuwa mashahidi wangu. Mungu ambaye tunayemwishia, Mungu ambaye ametuokoa, ile business kubwa ako nayo ni ya watoto. Yeye anafurahia watoto na anafurahia watoto, na hayuko mbali na sisi. Alisema hapo Mathayo 28 mstari wa 20 ya kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, tukiendelea na kuzaa. So long as you are productive in the kingdom, wewe ni mtu ambaye Mungu anakuangazia, anapalilia njia zako, anarekebisha mapito yako.
Anakupatia afya njema, anajibu maombi yako, furaha ya Bwana inakuwa ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa hauko peke yako, unakuwa ni partner wa Mungu kwa shughuli za Mungu zile ambazo ameweka kwa ajili ya ufalme wake hapa ulimwenguni. Na nimekuja kujua jambo moja ya kwamba hatuwezi kuzaa wakati ambapo hatutaki kuzaa. Ni lazima wewe mwenyewe ukakusudie kuzaa watoto wa kiroho, na unakusudia na kuweza kujipangia mipango yako, kuwa na hiyo tamaa na kujipangia mipango yako wewe mwenyewe ya kufikia wale watu ambao wamepotea. Unajua, huwa ninasema hivi, ninasema wewe mwenyewe usipotambua mahali ambapo Yesu amekutoa, hutaweza kueleza wengine. Kwanza ni utambue ya kwamba Yesu amekutoa mahali. Wokovu ulio nao ni wokovu ambao unakupeleka mahali. Umetolewa mahali na unapelekwa mahali, na unalinganisha na mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajapeana maisha yake, na unajua mahali unaenda na maisha unaishi, yeye haishi hayo maisha wala haendi kule ambako unaenda. Ukitambua hayo, hiyo inastahili kuleta mzigo katika maisha yako. Kama unatambua ya kwamba Mungu amekutoa mahali na Mungu anakuelekeza mahali. Jambo la pili ambalo ni muhimu kuelewa ni kwamba hii ni jambo ambalo tumepewa, ni kitu ambacho tumeambiwa ni tutende. Ni lazima tutende kwa kuzaa watoto, na tunapozaa watoto kuna yale mambo ambayo yatasababisha maisha yetu yakamilike. Upendo utakuwa. Unajua, katika kanisa nimekuja kujua kuna watu ambao shetani anapanda na sana sana anaegemea wale watu ambao wazai, ndio wanaenda wanafuruga wapendwa wale wengine, kwa sababu hawana thamana ya wale watu, hawana ule upendo wa mzazi. Hajazaa akapenda wenzake walio kanisani pamoja na yeye, kwa hivyo atawafuruga na hata jali, hata wakiteleza, hata wafuata, hata enda kuuliza huyu dada nilikuwa ninaketi na yeye alienda wapi, mbona siku hizi simuoni? Hata taka mema kwa wenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mama ambaye hajazaa, ama mzee ambaye hajazaa, ama kijana hajazaa na kujua thamana ya mtoto. Kwa hivyo siku ya leo nataka nihimize tu kila mmoja wetu umuhimu wa kuzaa. Wakati ambapo umezaa, nakumbuka wakati ambapo nilipata mtoto wangu wa kwanza, hata jina langu lilibadilika na mahali nilikuwa ninaketi pakawa pamebadilika. Haleluya, haleluya! Kwa sababu nilianza kuitwa mzee, na bado tuko na katoto kamoja. Haleluya! Kaanza kuitwa mzee. Wazee wakiambiwa nendeni wazee, tunawataka pande ile. Sasa ni kama haleluya, kama mahali pale, kwa sababu sasa mimi ni mzee na ni katoto tu kamoja kana tambaa tambaa hapo. Haleluya! Na jina pia ikabadilika, nikaanza kuitwa Baba Dolo. Haleluya! Kabadilika jina anabadilika, mzazi majina yake badilika, jina ikabadilika, kabadilika, position ikabadilika, maisha ikabadilika. Na nikakuta pia kuna neema nyingi. Nilikuwa nauliza mtoto atakuwa anakula nini, kumbe Mungu analeta ongezeko. Nakuta chakula iko mingi, hata hakuna kitu ya kujali, kila mtu anakula anashiba. Haleluya! Sababu mtoto anakuja na sahani lake. Mungu anabarikia wazazi na wazazi wa kiroho tu namna hiyo. Ndio maandiko inasema kwanza atakuwa ni mwenye furaha, maombi yake itajibiwa, atakuwa na Mungu kila mahali anaenda, atakuwa yani amependelewa. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu tu anazaa. Kama anazaa na anazaa matunda ya kudumu na matunda ya kupendeza ambao ni watoto wa kiume. Haleluya! Ni lazima wapendwa tukazae.
Hatuna sababu yoyote ya kutokuzaa. Tumepewa Roho wa Mungu. Yesu Kristo ako pamoja na sisi, na tunajua ya kwamba kuna agizio ambayo tumeagiziwa ya kuzaa. Wewe ambao uko hapa utakuwa unaweza kusimama mbele za Mungu ukiwa hauna excuse kwa nini haukuzaa. Atakuuliza liko wapi tunda lile ambao umekuja nalo, useme mimi sina, useme mimi sina. Ulize imekuwaje, nilikuwa hapo nikusaidie, nikakupea roho wangu akuongoze, nikatembea na wewe ili uzae, lakini ukakataa kuzaa. Ulikataa kuzaa kwa sababu gani? Tunaona wakati mwingine Yesu akipitia mahali akakuta mti ambao ulikuwa na matawi ya kupendeza, kaangalia akakuta hauna matunda. Maandiko inasema aliulaani na ukakufa hapo hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu matasa hawashughulikiwi sana. Nataka nikwambie, matasa hawashughulikiwi sana, na unaweza kuzaa. Ikiwa unaweza kuzaa, afadhali uzae. Haleluya, uzae watoto wa kuonekana. Na mchana wa leo ni ombi langu kama mzazi, watoto wangu hao wazae watoto wa kiroho. Haleluya, zae watoto wa kiroho. Kuzaa tu si kuongea, kwani kuna beba na mgongo, si kuongea tu. Sauti uko nayo Bwana, si uitumie. Sauti yako ukajua vile inaweza kukuzalisha mambo mazuri, naweza kushangaa. Haleluya. Hiyo kuongea tu, kuongea tu kwa kidomodomo kwa sababu ya Bwana si vibaya, kwa kidomodomo. Kwa kidomodomo. Haleluya. Mimi kimenisaidia sana. Zamani nilikuwa baridi, wewe nilikuwa baridi, nilikuwa waulize madada zangu hao, nilikuwa sisikiki kabisa kabisa, kwa baridi sana. Lakini wakati Mungu amenionekania, haleluya, nilikuwa kidomodomo, ninaongea mambo mengi, kukutana na wewe naongea mambo mengi sana, na nikafika mahali tu naingiza kitu, naweka point katika maisha yangu. Haleluya, naweka point. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninajua umuhimu wa kuzaa, ninajua umuhimu wa kuzaa. Naangusha tu point mahali. Don't waste your voice for nothing. Panda kitu katika maisha ya mtu. Siongee mambo ambayo yanaishia hapo. Panda kitu katika maisha ya ndugu, panda kitu katika maisha ya dada, panda. Kinywa chako ni cha kupanda. Ndio jembe ambayo tumepewa ya kupanda. Maandiko inasema yule anapenda hiyo jembe tumepewa, hata chakula itaweka mezani mwake. Mtu mzazi ambaye amezaa watoto, siku ambao amtakuwa hana watoto wanainuka, unakuta mtoto hata kama atatoa wapi, takuta chakula kimewekwa mezani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mzazi alizaa. Wewe ambao hauna watoto umezaa, maisha yako inaweza kuwa ni ngumu siku za usoni, lakini wewe umezaa, hata kama leo kuna kung'ang'ana, siku itafika kale katoto kaone kamekuja pale nyumbani na blanketi pale kwambia, baba, hii nimekuletea nikusaidie, na unapokea ukifurahi kwa sababu umefika miaka ya blanketi. Haleluya! Miaka ya blanketi inakuja tu, unakuta wewe umekuwa sasa, wewe unahitaji blanketi sana. Haleluya, ya kukufunika hapo kwa sababu ya baridi. Haleluya, haleluya. Na unasikia kama unaweza kutembea nayo, natembea na hiyo yako ya kukusaidia wakati wa baridi. Kwa hivyo nataka nikuhimize wewe uzae. Nyumba ambayo watu hawazai huwa imekimya sana, huwa iko na mapengo kama hii kanisa. Ukiangalia upande huu unaona mapengo. Haleluya, kwa sababu wazazi wale wako hapa hawajazaa. Kwa nini haujazaa? Haleluya, kwa nini haujazaa? Kwa nini haujazaa? Ni lazima mambo mengine yabadilike katika maisha yako, ndio mambo mengine yabadilike. Haleluya. Hautaitwa mzazi na hujazaa, utaitwa na nani? Utakuona kwamba kuna vijana hapo na unaambiwa sasa wewe ndio utapanda mti kwa sababu bado ni kijana. Haleluya. Kijana mwenzako yeye ndiye atakula matunda hapo chini kwa sababu amezaa. Kwa hivyo nataka niwahimize wapendwa, tuzae, Tuzae matunda ya kuonekana. Wewe uko na marafiki ambao unaweza kuwafikia, unaweza kuwahubiria Injili. Siuende tu wahubirie, kwani unapingwa na nani? Na ni rafiki yako, mwambie hii maisha unaishi sioni ukienda mbaya. Kuna kitu ambacho nilipokea miaka iliyopita na kikanisaidia, na kile nilipokea ni kupeana maisha yangu kwa Yesu. Tangu wakati huo maisha yangu yamebadilika, tangu wakati huo njia zangu zimebadilika, hata mawazo ya akili yangu yamebadilika. Furaha ya Bwana, hata nikiwa sina, naona tu amani ya Bwana ikiwa pamoja nami. Kwa nini huwezi ongea jambo kama hilo? Kwani haujatendewa? Na mimi najua nimetendewa. Kwa sababu gani ambaye huwezi fungua hiyo kinywa ambacho Mungu amekupatia ukasaidia mtu akapata uzima wa milele? Kwa nini huwezi fanya kuongea na yeye mambo ambayo yanaleta uzima? Na wengine wetu hapa najua tuko na wepesi sana kuwakaribisha watu kwa chama. Namwambia kuna chama yetu hapo imetusaidia sana. Kwa nini usimwambie kuna kanisa yenu pale ambao tunasaidika, kuna jina tumepata ya Yesu Kristo ambayo inatusaidia, tukiita hata usiku kwenye ndoto anatokea. Kwa nini wewe unatembea ukihangaika? Kwa nini unapitia maisha magumu? Na kuna jina la Yesu ambao tumepewa lilete wokovu na uzima katika maisha yetu. Kwa sababu gani hutaki kutumia hiyo kinywa chako ambacho Mungu amekupatia na sauti na lugha ya kueleweka? Si utumie tu maisha yako ibadilike, utumie tu hiyo, utumie kinywa chako tu, si vita kuongea tu na mambo ambayo Yesu anatenda yale mengine ukiongea. Hiyo ni mpaka uamue kwa wewe ni mzazi wa kuzaa watoto. Kila mahali unaenda, kinywa chako kiko tayari kuongea mambo ambayo yanaweza kuleta mazao katika maisha yako, katika wokovu wako unaweza kuzaa. Ukiamua, Mungu ana shida. Anasema wale ambao wako ndani yake watazaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kwa uwezo wako wewe, ni kuamua kukaa ndani na kufungua hiyo kinywa chako, na ukifungua mambo yako yanaanza kubadilika katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Anza kubadilika, kubadilika. Kwa nini usibadilike? Na maandiko yanasema utabadilika. Maombi yako yatajibiwa. Wengine wetu maombi yamekamatwa na hanga kwa sababu hatuzai. Ambiwa sasa utapatia tasa ama utapatia huyo anazaa. Haleluya. Hata anaomba nini ya nini na hana watoto? Si afadhali tupe huyu ako na 10. Afadhali tupe huyu ako na 10. Sione Mungu kama hawazi kama sisi. Si maandiko inasema tumeumbwa kwa mfano wake. Si ni hivyo? Gunia ile ambayo iko na chakula mingi apelekwa kwa mzazi ako na watoto wengi. Wewe ambao uko hapo unaambiwa, ai, huyu hata hana haja ya kupewa akakule huko, aende akakule huko kwa jirani, atakuliwa huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauzai, hauzai. Na mimi nataka kama watoto wangu mzae. Hiyo ndio kitu ambacho nataka mzae, na mkazaa tu, pende msipende, kwa sababu mnahitaji watoto. Haleluya. Kazaa tu, kazaa. So long as mko na Mungu, kwa nini msizae? Kwa sababu gani msizae na mnasaidiwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini hamtaki kutumia kinywa chenu kuweza kuzaa watoto wa kusaidia maisha yako? Kwa nini hutaki kusaidiwa katika uzee wako? Kwa nini hutaki kusaidiwa na uko na uwezo wa kuzaa? Kwa hivyo Bwana atusaidie. Wewe ambao uko hapa, uzae watoto. Kanisa linakaa vile ambavyo watoto wa hiyo kanisa wanakaa. Ukiona kanisa ambao haina watu, jua kuna kanisa hiyo kuna matasa, watu waliamua wasizae watoto. Ni kanisa la matasa, na kanisa la matasa tunaikataa katika jina la Yesu. Tunataka kanisa ambao inazaa watu ambao wanazaa watoto wa kuonekana, watu ambao wanazaa wako na mzigo wa kuzaa, wanajua ya kwamba wanastahili kuongezeka. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alimwambia Adamu na Hawa, nendeni mkazae na muongezeke. Kwa nini nyinyi hamtaki kuongezeka ama hampendi watu? Haleluya. Kwa nini hamtaki kuongezeka? Kwa nini? Hey.
Kwa nini hamtaki kuongezeka? Ama mna ni family planning gani mnafanya katika nyumba ya Mungu? Haleluya. Haleluya. Family planning gani hiyo bwana? Haleluya. Si uzae, si uzae, si uzalie hiyo kiti iko hapo karibu na wewe. Yaani uko comfortable kuona nyumba yako haina watoto. Kwa nini unakaa tu? Ama ni wapi umekamatwa? Ni nini ambao shetani amefunga katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho ameweka uwe comfortable kuwa mzee ulio hapa? Una wazee 20, 50, wazee wa kutembea na wao, wa kwenda kuvunja mifupa na wao. Kwa nini unataka kukaa peke yako? Ama maisha yako na kanisa yanatofautiana wapi? Ni wapi ambapo, ni ushuhuda gani ulio nao na wazee wenzako na wamama wenzako na vijana wenzako? Kwa nini hutaki kutembea na wao mpaka kanisani? Ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako ya kiroho? Na ni kwa sababu gani hutaki kuzaa? Hutaki kuzaa. Sababu gani hutaki kuzaa? Haleluya. Kitu gani ambao hutaki kuzaa wewe? Si uzae watoto wa kiume na wa kike. Zae watoto wengi. Haleluya. Haleluya. Watoto wengi. Zae watoto wengi wa kiroho. Wewe ndio utafaidika. Watoto wengi watakufaidi sana. Watakufaidi ushangae. Maisha yako itabadilika. Hata maombi yako itabadilika. Hata njia zako zitabadilika. Hata upendo wako utaongezeka. Hata kuna mambo mengi sana yatabadilika katika maisha yako. Sauti yako itasikika mpaka mbinguni. Kiomba hivi mambo inatendeka. Iko inasema ya kwamba furaha ikamilike, furaha ikamilike, mzazi mwenye furaha, furaha ikamilike, na maombi yako ijibiwe, na maisha yako yawe heri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazaa, unazaa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hii ni kanisa inastahili kuzaa sana, kuzaa sana. And by the way, kuna prophecy ilitolewa na bishop wetu kitambo wa huko juu hiyo ofisini, akasema na hii kanisa itazaa sana. Haleluya, haleluya. Na haijazaa hivyo. Hey, yeye haijazaa hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani alileta utasa. Tuko pamoja? Leta utasa fulani, utasa fulani. Nafasi tuko nazo, kila kitu tuko nacho, lakini kuzaa ni haba, mtoto wachache kabisa. Amen. Mimi nataka nikuombee. Amen. Nataka nikuombee kwa sababu ninajua mtoto ambaye hajazaa hajakamilika. Tuko pamoja? Hata si wazee wanaweza kukucheka tu. Mama si anaweza kucheka na mama wenzake. Haleluya. Mapenina bado wako wa kiroho ambao wanagombana, wanagombanisha wale hawana watoto. Amen. Haleluya. Wale ambao wana watoto. Kwa hivyo nataka nikuombee wewe ambao uko hapa, Mungu hakutie mzigo wa kuzaa watoto. Amen. Wa kuzaa watoto. Kuzaa watoto na kupenda watoto hata wale ambao tayari wamezaliwa. Hivi tulivyo hapa